Ikiwa ni Novemba 20 mwaka 2019, ni kwamba upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera umeieleza mahakama hakimu mkazi Kisutu kuwa bado anaendelea na mazungumzo na mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP. Wakili wa utetezi Jebra Kambole ameieleza mahakama hiyo kuwa bado wanaendelea na mazungumzo na DPP, hivyo watakapomaliza mazungumzo hayo basi wataieleza mahakama hiyo. Awali, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega kuwa bado upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo wanaomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi tarehe nyingine. Pia amedai kuwa kesi hiyo kwa sasa imehamishiwa kwa hakimu Janet baada ya hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo hapo awali kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Hakimu Mtega baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 4 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Kabendera anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo hilo la utakatishaji wa fedha, ambapo katika shtaka la kwanza anakabiliwa na kosa la kujihusisha na genge la uhalifu, ambapo inadaiwa kuwa katika tarehe tofauti tofauti kati ya Januari mwaka 2015 na Julai mwaka 2019 alitenda kosa la kutoa msaada kwa genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia maslahi. Katika shtaka jingine, Kabendera anadaiwa kuwa anakabiliwa na kosa la ukwepaji wa kodi wa shilingi milioni 173. Kabendera anadaiwa kuwa katika tarehe tofauti tofauti kati ya Januari 2015 na Julai 19 mwaka huu 2019 alishindwa kulipa kodi kiasi cha shilingi milioni 173. Katika shtaka jingine, Kabendera anadaiwa kuwa kati ya Januari 2015 na Julai mwaka huu 2019 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa huyo alitakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 73. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.